Sasa.
Asante. Tunaanza na taarifa ya wataalamu wa masuala ya usalama na amani katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ambao wamekutana kujadili mustakabali wa usalama na amani katika nchi hizo. Mkutano huu umeandaliwa na kituo cha sera za kimataifa cha Afrika, yani CIP, katika kipindi ambacho Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wa asasi inayoshughulikia masuala hayo ya Troika akishikilia nafasi ya wenyekiti.
Wanadiplomasia na wataalamu wa masuala ya ulinzi na usalama wamekutana hapa Dar es Salaam kujadili masuala ya haki za binadamu, utawala bora, usimamizi wa chaguzi mbalimbali na usuluhishi wa migogoro. Mkutano huu umekuja wakati huu ambao Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amebeba jukumu jipya la wenyekiti wa asasi inayosimamia masuala ya usalama na amani pamoja na siasa za nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC.
Uwenyekiti huu utakuwa ni wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ikifika August mwakani atakabidhi kwa anayekuja ambaye ni Malawi. Aliyemkabidhi ni Zambia. Rais ana jukumu kubwa sana ndani ya mwaka mmoja huu. Lakini ndani ya mwaka huu lazima tuonyeshe ile diplomasia ya Tanzania kwamba rais lazima awe na kitu cha kutoa kwa wenzake. Kwa hiyo anatoka kwenye nchi ambayo tunasema ni kisiwa cha amani. Sisi Tanzania, jirani akiwa na matatizo, sisi hatuwezi kulala salama.
Katikati ya mjadala huu, suala la matukio ya utekaji na mauaji likaibuka, akitajwa kada wa Chadema Ali Kibao aliyedaiwa kuchukuliwa katika basi akielekea mkoani Tanga na watu wasiojulikana na mwili wake kupatikana siku moja baadaye, na suala hilo kuibua hisia tofauti.
Yanayotokea hapa yanatokea sehemu nyingi. Kuna haja ya kujifunza kwa wenzetu ambapo mambo kama haya yametokea, wamefanyaje kuyadhibiti. Na ninafahamu kwamba imeundwa tume ya kuchunguza hasa ili tukio la huyu mwenzetu mmoja ambaye alitolewa kwenye gari Kibao na kakutwa amekufa, tukio baya sana. Lakini pia zimekuwepo hizo taarifa za watu kutoka. Mimi nadhani ile taarifa ya uchunguzi itakapotoka kwetu sisi itatusaidia kufanya tathmini ni nani anayesababisha haya na nini kifanyike. Lakini naamini inadhibitiwa.
Hii ni kama ni wanaita wake up call kwamba Tanzania tusibwateke tukasema kwamba amani inaweza ikapotea hivi hivi. Kwa hiyo mimi nasema kwa kweli, wito wangu wawe ni wanasiasa wa vyama vya siasa, vyombo vya dola, kwa kweli tusimamie amani yetu, tusiiache ikaondoka. Ikiondoka tutakuwa katika nchi ambazo sitaki kuzitaja.
Kwa hiyo ni kuwaomba tu jeshi la polisi kwamba watuhakikishie katika kufanya upelelezi na kukamata wote wanaohusika, kwa sababu hatuwezi kuruhusu kundi la watu wachache kuharibu sifa ya Tanzania. Nyinyi ni mashahidi. Tanzania ni kimbilio la majirani zetu.
Washiriki wa mkutano huo wametoka katika nchi ya Afrika Kusini, DRC, Msumbiji, Burundi na mwenyeji ambaye ni Tanzania. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Jeshi la polisi limeendelea kufanya doria katika viunga vya mkoa wa Dar es Salaam saa kadhaa za kuachiwa kwa dhamana kwa viongozi wa Chadema na watu wengine waliokuwa wakishikiliwa kwa kukiuka katazo kwa chama hicho kutoandamana hapo jana. Doria hii imeendelea baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupanga kuandamana kwa kile wanachosema ni kupinga matukio ya watu kukamatwa, kutekwa na kupotea, wakati mwingine kuuawa.
Ulinzi umeendelea kuimarishwa katika maeneo ya kuingia katika mkoa huu. Ni jukumu ambalo jeshi la polisi wanadai wanalinda usalama wa wananchi na mali zao baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupanga kufanya maandamano Septemba 23 mwaka huu, wakidai kupinga matukio ya watu kukamatwa, kutekwa, kupotezwa na kuuawa, maandamano ambayo yalidhibitiwa. Hii leo Azam News imejivinjari katika mkoa huu na kushuhudia baadhi ya wananchi wakiwa wapo katika heka heka za kutafuta riziki.
Polisi wako wengi kweli hapa mjini, wako wengi kila mahali wapo. Kwa hiyo in case mtu labda mgeni anaweza kafikia labda kuna jambo gani huku leo.
Wa jana ulikuwa mkubwa zaidi, lakini leo umepungua. Umepungua kwa sababu gani? Hata doria hatuzioni nyingi. Jana ilikuwa kila mtaa kuna doria, leo zimepungua.
Kulingana na mazingira siku ya jana kidogo hali ilikuwa tete, lakini tuliona mambo yalienda shwari. Siku ya leo pako vizuri pia, watu wako kazini, shughuli zinaendelea kama kawaida.
Hata hivyo, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS wakili Boniface Mwabukusi anasema maandamano kwa vyama vya siasa sio haramu kama ambavyo sheria ya vyama vya siasa inavyoelekeza.
Tutofautishe ghasia na maandamano. Unajua kuna vitu hivyo watu hawatofautishi ghasia na maandamano. Maandamano ni fomu bora tu ya kueleza, lakini ambayo watu wanazungumza kuonyesha hisia kwa pamoja kwa kutumia miguu, mikono, na wale wasiokuwa na miguu wanatembea, lakini nia yao ni wafike mahala kueleza hisia kwa pamoja. Kwa hiyo maandamano sio uhalifu. Ndio maana kwenye sheria ya vyama vya siasa ni moja ya haki ya chama cha siasa kufanya maandamano.
Naye mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa amegusia mvutano uliopo hivi sasa kati ya pande hizo mbili.
Mimi nadhani kuna haja sasa na kila sababu, kama kuna changamoto tukae pamoja katika meza ya maridhiano, katika meza ya mazungumzo, kwenda sambamba na 4R. Hizi 4R za Mheshimiwa Rais tusizitumie vibaya.
Hata hivyo, hapo jana viongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwa wakishikiliwa na jeshi la polisi waliachiwa kwa dhamana majira ya usiku, lakini hii leo jeshi la polisi limeendelea kuimarisha ulinzi na usalama. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.
Serikali imetahadharishwa kuongeza nguvu ya udhibiti wa matumizi holela ya dawa ili kuziba mianya ya kutumika kwa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi yaani ARV katika unenepeshaji wa mifugo unaodaiwa kuanza kuota mizizi nchini. Tahadhari hiyo imetolewa baada ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Tanzania TMDA kutoa katazo la matumizi hayo likidaiwa kwamba huenda mlaji asiwe na maambukizi na huweza kuathiriwa, kama mwandishi wetu Ahmad Ali alipozungumza na daktari bingwa wa upasuaji katika hospitali ya Benjamin Mkapa mjini Dodoma, Mugisha Nkoronko.
Siku akipata ugonjwa tayari mwili wake umeshakuwa sugu. Dawa hiyo haitafanya kazi. Jambo la pili, yako magonjwa mengine yanajitokeza kwa kutumia dawa. Unafahamu kuna madhara tunaita side effects. Unatumia ARVs, kumbe una allergy nazo, unatoka vipele ambavyo hatuwezi kuvijua, hatuwezi kusema kama hii ni mpox ama nini. Kuna wengine mpaka wameonekana kuwa na shinikizo la damu kwa sababu ya kula vyakula vya aina hii vyenye magonjwa hayo.
Kwa mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi akitumia mifugo hii ambayo imenenepeshwa kwa ARV, pengine anapata athari zipi?
Kuna kiasi cha dozi kitakachopita kwenye ile nyama. Kwa hiyo tuseme anatumia efavirenz labda 500 mg. Kimsingi akila na kuku ambao ndio mboga tunaowaambia wale ili kufanya mwili uwe imara, wale protini kwa wingi, unakuta sasa atakula pengine efavirenz miligram pengine 550, 650. Na zile dawa zinatolewa kwa uzito, ukizidisha dozi inakula kwako kwa sababu kuna madhara makubwa utayapata. Na hiyo tu peke yake inaweza ikaathiri figo, inaweza ikaathiri ini, inaweza ikaleta madhara makubwa mwilini.
Pengine sasa kwa mifugo ambayo yenyewe inalishwa dawa hizi za kunenepesha inaathirika vipi?
Labda nitumie mfano wa hii kalamu, sijui imetengenezwa na kampuni gani, lakini dawa inavyofanya kazi zilivyotengenezwa ni kwamba itakuja ikitaka kuingia kwenye hii, basi ile dawa itazuia hichi kisiingie namna hii. Unaona? Inaitwa key and lock mechanism katika kuzuia ugonjwa. Kwa hiyo sasa kwa kuwa nimeshampa huyu mnyama dawa hii, na maana virusi vitakavyokuja tayari hii ilishajilock namna hii. Umeona? Kwa ugonjwa dawa zile zitakuwa sugu. Kirusi kitakuwa hakiwezi kusikia hiyo dawa kwa sababu tayari tulishaziba mianya yake ya kupitia.
Pengine ipo namna tunaweza tukatambua bidhaa hii imechanganywa na ARV.
Kwa macho ya kibinadamu na mtu wa kawaida sidhani kama anaweza kugundua. Lazima tufanye tu uchunguzi wa kitabibu katika maabara, aidha sisi watu wa hospitali ama watu wa viwango TMDA ama TBS wanaweza, au mkemia mkuu anaweza kuingia maabara na ku extract the concentrates baada ya wanyama kupewa hizo dawa.
Sasa pengine unadhani nini kifanyike katika udhibiti wa dawa hizi zisitumike kiholela?
Wale wanaofanya kazi ya udhibiti inabidi waongeze nguvu. Tumeona tunavyodhibiti madawa ya kulevya, tuongeze nguvu kwenye matumizi sahihi ya madawa.
ARVs inatolewa hospitalini tu, huwezi kuipata kwingineko, haiuzwi kwenye duka lolote.
Mugisha Nkoroko huyo daktari bingwa wa upasuaji hospitali ya Benjamin Mkapa alipozungumza na mwandishi wetu Ahmed Ali. Mfuko wa bima ya afya yani NHIF upo njiani kurejea usajili wa vituo vya afya binafsi baada ya kusitishwa tangu mwaka 2022. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa tiba na huduma za kitaalamu wa NHIF Dr. David Mwenesano, nikimnukuu hapa, anasema tunalifahamu suala hilo na ni kweli mfuko wa taifa wa bima ya afya yani NHIF haukusajili vituo vya ngazi ya kliniki tangu mwaka 2022 kutokana na changamoto zilizokuwepo katika kipindi hicho. Kwa hivyo mfuko umezifanyia kazi hizo changamoto na hivi karibuni vituo hivyo vitaanza kusajiliwa tena. Mwisho kumnukuu. Wamiliki wa vituo hivyo wamekuwa wakilalamikia kusitishwa kwa usajili huo pasi na kuelewa ni kwa nini kumekuwepo na muda mrefu, kama mkurugenzi mtendaji wa wamiliki wa vituo binafsi vya afya alivyomweleza mwandishi wetu Rebecca Mbembela.
Kwa sababu sasa hivi tunaelekea katika sera yetu ya afya kwa wote na bima ya afya kwa wote, watarajia kwamba wangeungwa mkono na serikali katika kufikia wananchi maeneo mbalimbali na hizi polyclinic. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba wananchi ambao wana bima wakija wanaambiwa vituo hivyo havijasajiliwa. Kwa hiyo ndio sababu wanaona kwamba wapeleke malalamiko yao kwa Mheshimiwa Waziri, zile barua walikuwa waandikia Mheshimiwa Waziri aweze kupitia swala lao na aongee na bima ya afya kujua kwa nini hawawasajili kutoa huduma za afya na wananchi wanahitaji huduma zao. Tumeshaona athari ambao sehemu madaktari ambao wengi walikuwa na hizi polyclinic wamejikuta kwamba katika maeneo yao watu wakija wenye bima hawezi kuwatibu. Kwa hiyo watu wengine wamebidi wamefunga facility zao. Sababu unakuta maeneo mengine walioko ni wale ambao wana bima, walimu na wengine watu maeneo. Sasa hivi watu wengi wana bima. Sasa wakija kuta wewe kuna kampuni ya bima ambayo ulionayo hawezi kutoa hela mfukoni, aende kwenye hospitali nyingine. Kwa hiyo sasa wengine wamefunga, wengine wamehama. Anahama hapa aenda sehemu ya mbali ambapo anajua kwamba kule wananchi wengi hawana bima. Kwa hiyo athari yake ipo mara mbili. Moja, wale wanaweza kufunga; mbili, wananchi wenyewe haoni haja ya kukata bima kwa sababu atakata bima yake hospitali ambayo ni nzuri kwa daktari ambaye ni qualified kutoka chuo kikuu MD hataweza kumuona kwa sababu bima hospitali yake haina bima. Yalikuwa ni madai kwamba kuna wengine labda walikuwa wafuate taratibu wa kutoa huduma za afya vizuri, wanaongeza bei na kwamba bei zao zilikuwa zipo juu. Lakini tukakubaliana kwamba okay, sisi tuka review bei za huduma za polyclinic, madaktari bingwa na wale ambao sio daktari bingwa, na bei mpya ikaja mwezi wa tatu na mpaka leo bado mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba baada ya bei mpya kutoka wangeweza labda kusajiliwa, lakini mpaka leo madaktari wamekuwa wanasubiri, naona mbona bado hatusajiliwi. Kwa hiyo tunaona hali walionayo kwa miaka miwili, mtu amekaa hapo anaambiwa itakuja bei mpya. Kwa nadhani solution ni kupata suluhisho mapema, tuwawezeshe watu wetu waweze kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu, na ndio sera inavyosema ya nchi yetu, na sisi kama AFTA tuna support sera ya nchi.
Naam, na sasa tunaendelea kufuatilia taarifa yetu ya habari. Tukukumbushe tu kwamba habari kuu siku hii ni wataalamu wa amani na usalama wa SADC wakutana kutafuta mustakabali wa nchi wanachama kwenye masuala ya amani na usalama.
Majukumu ya familia kusaidiana. Seleman Kasian ni mume ambaye humsaidia mkewe shughuli za nyumbani ambazo zinazoeleka kufanywa na mwanamke wawapo nyumbani. Akaeleza kuwa msukumo unatokana na uchovu ambao mkewe huwa anaupitia.
Selemani Kaisani, mkazi wa kitongoji cha Kitama katika wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, hapa anaonyesha moja ya jukumu lake la kutwanga unga wa muogo. Kwa kufanya hivi, anapingana na wanaume wengine ambao wanadhani kuwa kazi hizi kama kazi za wanawake pekee.
Nimeamua tu kumsaidia endapo amechoka, kwa sababu amerudi shambani na mtoto mdogo, kwa hiyo nikaamua tu nimsaidie kufunda huu unga ili watoto waweze kupata kula. Kwa hiyo nisipofanya hivyo itakuwa bado tu mimi nitakuwa tu nimehangaika.
Kaisani Anafahamu kuwa ushirikiano ni muhimu katika kujenga familia imara. Yeye si tu mume bali pia ni mshirika, akionyesha kwa vitendo kwamba ni wajibu wa kila mmoja katika ndoa kusaidiana.
Najisaidia kumchotea maji, najisaidia kubeba kuni. Yaani mwanamke hajaumbwa na kazi yoyote ile, lakini wote ni kusaidiana. Kwa sababu hata ukienda kisimani wewe mwanaume umeenda kumsaidia mkeo kuchota maji. Umeelewa? Kwa hiyo hizi ni shughuli tu za kusaidiana. Kuna vijana wengi sasa tunaogopa kuwa sana malio, kwa sababu ukimsaidia mtoto wa kike yule ni malio kweli, yule anamsaidia mkewe eti kufunda pale kwa, yani tatizo wanakuona tu kwa malio. Lakini sio malio, lakini kwenye kula wewe ndio tunakuwa wa kwanza.
Je, hali hiyo imepokelewaje na wanawake na hata baadhi ya wanaume wengine?
Mwanamume anafanya kazi zake ni moja, inawezekana anaenda shambani analima anarudi. Mwanamke pale anabidi achume mboga apike, apike ugali, aweke maji ya kuoga, amwekee yeye, afue nguo, aende kwenye kuni. Kazi hizo nyingi zetu. Mwanamume akikusaidia kazi ndio unapoona unafuu. Asio kusaidia kazi yule pale anaona kama anakufanyia wewe kazi ya ngumu sana. Na wanaume wetu wa sasa hivi ndio kawaida zao. Ni mmoja kwa 10 anakusaidia wewe kazi.
Kwa mfano kama mimi mtoto wa kiume, naamka asubuhi, naelekea shambani, nikirudi shambani ndani kama hamna mahitaji ya kula, mimi inabidi nipambane nipate mahitaji ya kula kuhusu ndani. Kwa hiyo mwanamke kama mwanamke akisema kusema hawataki kutusaidia kazi, inawezekana, ila kwa wanaume wengine hawako sahihi kuto kuwasaidia akina mama au wake zao.
Katika hatua hiyo, mume huyu amechukua nafasi yake kuhamasisha wanaume wengine kujitolea na kuthamini mchango wa wanawake zao, lakini pia ameonyesha kwa vitendo jinsi mume anavyoweza kuwa nguzo muhimu katika familia. Kutoka Mtwara, mimi naitwa John Kasembe, Azam News.
Katibu Mkuu Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kuhusu hali ya usalama nchini Lebanon, akieleza kuwa nchi hiyo kwa sasa ipo katika wakati mgumu kutokana na mashambulizi ya Israel yanayoongezeka ambayo yanalenga maeneo ya Hezbollah. Guterres ameeleza katika mkutano wa 79 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaoendelea wakati huu ambapo serikali ya Lebanon imebainisha kuwa mashambulizi ya Israel yameua zaidi ya watu 500 huku wengine 50 kati yao wakiwa ni watoto. Guterres ameonya uwezekano wa Lebanon kuwa kama Gaza nyingine. Rais wa Marekani Joe Biden amehudhuria mkutano huo kwa mara ya mwisho, ambapo naye ametoa angalizo la uwezekano wa vita kubwa nchini Lebanon na hivyo kuhimiza suluhu ya kidiplomasia baina ya Israel na Hezbollah. Katika mkutano huo Tanzania imewakilishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo katika mkutano wa utangulizi ameshauri Umoja wa Mataifa kuyaunga mkono mataifa yanayoendelea kuboresha mipango yao ya ndani.
Hivi sasa naungana na Mkamiti Kibayasi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, yani VOA, akiwa New York. Mkamiti, nashukuru sana kushiriki pamoja nasi. Kiu kubwa sana katika maneno ya mwisho ya rais wa Marekani Joe Biden. Mkutano ulitegemea lipi kutoka kwake na ikawa tofauti?
Shukrani sana Ivona Kamuntu. Kama ulivyosema, kubwa zaidi ambalo lilikuwa likiangaziwa katika hotuba ya mwisho ya rais wa Marekani Joe Biden ni kuhusiana na kwanza kabisa kuelezea mafanikio aliyoyapata katika muhula wake wa kwanza wa miaka 4 madarakani. Hali kadhalika suala la Gaza, Ukraine, Sudan, hayo yote yalitarajiwa kuelezwa, lakini yanaelezwa katika namna gani? Hapo ndipo watu walipokuwa wakitaka kusikia. Kwanza amezungumzia suala la vita vya Gaza kwamba inabidi sasa vita hivyo visitishwe ili Palestina nalo pia waweze kupata suluhisho la kuwa taifa huru. Hali kadhalika amezungumzia yeye baada ya kutumikia umma kwa miaka 50 ni wakati wake sasa yeye wa kuondoka madarakani na kuachia kizazi kipya kuweza kuongoza kwenda mbele zaidi. Hayo ni mambo ambayo ameagusia, na vile vile akaenda mbali zaidi akazungumzia swala la demokrasia. Tunapozungumzia swala la demokrasia, alihusu nchi ya Marekani tu, inahusu dunia kwa ujumla. Tunafahamu kwamba baadhi ya mataifa ya Afrika pia kuna viongozi ambao bado wamekuwepo madarakani kwa muda mrefu. Hakutaja majina ya viongozi, lakini alisema ni vyema sasa watu ambao umri umefika kupasisha madaraka kwa kizazi kipya, jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kusikika kutoka kwake Rais Joe Biden.
Akizungumzia vita vya Sudan.
Sasa Mkamiti, katika kile kiu cha viongozi wa Afrika kuweka ajenda zao barazani, kipi hasa kimekuwa kimebeba ujumbe kwa viongozi wote wa Kiafrika, kwamba kiongozi yeyote wa Kiafrika ambaye ameshazungumza ni ajenda ambayo waliibeba kwa pamoja?
Mpaka sasa hivi viongozi ambao wa Kiafrika wanatarajiwa kuzungumza kwanza, Yvonne, ni kutoka Nigeria, ambao swala la usalama, la demokrasia wameliweka mbele, hali kadhalika la kupata kiti cha kudumu katika Umoja wa Mataifa pia ni ajenda ambayo inazungumziwa na kitu ambacho tunasubiri pia kusikia kutoka kwa Nigeria pale watakapopewa jukwaa hapo baadaye hii leo kuzungumza. Hali kadhalika hapo kesho kutakuwa kuna Zimbabwe, kutakuwa kuna Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, nao pia watakuwa na jukwaa la kuzungumza. Tunasubiri tujue, kama tunavyofahamu DRC bado ina msukosuko wa ukosefu wa usalama, vita vikiwa vinaendelea huko mashariki mwa DRC, lakini ni nchi ambayo inaangaliwa sana kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa, na hali kadhalika masuala ya magonjwa ya Mpox, ambapo tumesikia katika hotuba ya Rais Joe Biden akisema kwamba Marekani itasaidia kutoa fedha ili kuweza kusaidia kukabiliana na ugonjwa wa Mpox huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao haujafika tu pale, umeweza kusambaa katika nchi jirani ikiwemo Kenya.
Sasa
Tayari walikuwa na kesi kadhaa za Mpox.
nashukuru sana Mkamiti Kibayasi kushiriki pamoja nasi. Ni mwandishi wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika VOA akiwa New York katika mkutano wa UNGA.
Unaweza ukadhani wameambiana, kwani siku chache tu baada ya wananchi wa kijiji cha Kiruweni wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro kuchanga fedha na kujenga barabara, sasa wenzao wa vijiji vingine vitatu katika eneo la Kibosho na wameanza kujenga barabara kwa kuchangishana fedha ili kurahisisha usafirishaji, kama anavyoeleza mwenzetu wa huko mkoani Kilimanjaro, Enos Masanja.
Ni harakati za ujenzi wa barabara inaunganisha vitongoji vya Onana, Kiwei na Kifuni katika kijiji cha Umbwe Kati, kata ya Kibosho Magharibi. Ina urefu wa kilomita 6 hivi na imekuwa katika hali ya uchakavu kwa muda mrefu.
Maeneo ya juu ni vigumu sana kuweza kuuza mazao yao katika kiwango kizuri. Manake magari kama hayafiki, ni vigumu wao kuweza kuuza bidhaa zao kwa bei ambayo ni nzuri, na wanaosimamia ni watu ambao tunawafahamu, na nafikiri walikuja pia wakaniambia wataanza na hii barabara ya kwangu, lakini baadaye nilipata maelekezo kwamba kuna na vipande vingine vitafanyiwa ukarabati, na naona kazi inaendelea.
Usanifu wa mradi huo umefanywa kitaalamu kwa kuzingatia sheria za miradi ya barabara.
Takriban barabara ambazo tunategemea kuzifanyia kazi ni takriban kilomita 7. Tukiwa tumeanza na hii ya Telengo ambayo inatokea Umbwe, alafu tumehamia kwenye barabara ya kwa Dallas kwenda Kifuni, na baadaye tutarudi kwenye barabara ya Masaweni.
Wananchi wanaoishi kijiji cha Umbwe Kati wanaona fahari kubwa kushiriki ujenzi huu.
Tunashirikiana na vijana wenzangu, sehemu zilizoharibika tunaziboresha kwa kuweka kokoto, mawe yaliyoko pembeni pia tukaona tuboreshe mazingira yetu, ili hata kama kuna mgonjwa amezidiwa, gari inawahi kumpeleka hospitali badala tungembeba na machekecheke nini.
Maendeleo huigwa, vitu vizuri pia huigwa. Sasa tusubiri kijiji gani kingine kitaiga katika kujenga barabara kwa mfumo huu wa kujitolea. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Kikosi cha Yanga kimepata mapokezi mazuri jijini Mbeya kilipowasili mapema leo katika uwanja wa ndege wa Songwe kwa ajili ya mchezo wa ligi ya NBC Tanzania Bara dhidi ya wenyeji Ken Gold kesho kuanzia saa 10:15 jioni uwanja wa Sokoine.
Mara baada ya kuwasili, kikosi kilielekea moja kwa moja hotelini kwa mapumziko, huku kocha mwa Argentina Miguel Gamondi pamoja na kiungo Aziz Andabwile wakienda kwenye mkutano kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo wa kesho. Pamoja na mengi ambayo ameyazungumza, Gamondi pia amejibu swali kuhusu uamuzi wa kuanza kumtumia winga Dennis Nkane Wonderkid katika nafasi ya beki ya kulia.
Nimezungumza na Nkane nikamwambia wewe ni winga, winga kama Musonda na Pacome. Chama anaweza kucheza winga, Mchezaji msaidizi. Nina wachezaji wengi wanaoweza kucheza winga wa kiwango cha juu. Kwa maoni yangu anaweza kuwa bora hususani kwa Yanga kwa aina ya ubora huu kucheza beki ya kulia na kugombea namba na Kibwana na Yao. Kawaida Yao ni chaguo la kwanza kwa nafasi hii. Chaguo la pili Kibwana na Nkane.
Kwa upande wake kocha wa wenyeji Ken Gold Jumanne Chale amesema wako tayari kuikabili Yanga wakiwa wanafahamu ubora na mapungufu yao.
Tumeangalia nguvu ya Yanga iko wapi, tumejua nguvu ya Yanga iko kwenye midfield. Kwa hiyo tutajaribu sisi kufanyaje kufanyia kazi, tumejaribu kufanyia kazi sehemu hiyo.
Ken Gold sasa watakuwa wanaingia kwenye mchezo wao wa tano na mechi nne za mwanzo zote wakifungwa. Ken Gold sasa watakuwa wanaingia kwenye mchezo wa tano hiyo kesho, mechi nne za awali zote wakifungwa. Mechi nyingine ya ligi kuu kesho itazikutanisha JKT Tanzania na Coastal Union kuanzia saa 8 mchana uwanja wa Meja Jenerali mstaafu Isamuhyo jijini Dar es Salaam. JKT imevuna pointi 3 katika mfululizo wa sare kwenye mechi zake zote tatu za awali, wakati Coastal Union imeambulia pointi 1 katika mechi zake 4 zilizotangulia. Wakati wa huo, kikosi cha Azam FC kimewasili visiwani Zanzibar mchana wa leo tayari kwa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Simba Sports siku ya Alhamis uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Kwa upande wao Simba watapanda boti ya Azam Marine kesho mchana nao kwenda Zanzibar tayari kwa mchezo huo unaotarajiwa kuanza saa 2:15 usiku.
Baada ya habari hizo za michezo, sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa. Yupo Jamal Hashim atuambie hapa. Halima jana alituambia bado ule muda wenyewe wa kipupwe haujafika, wa msimu wa vuli haujafika, japo hizo rasharasha za mvua zimejitokeza tokeza.
Msimu wa mvua za vuli. Hii ni taaluma.
Pengine wewe una tahadhari yoyote?
Asante sana. Hii ni taaluma hii, lakini wakumbushe watazamaji, na sisi tunaendelea kuangalia mifumo ya hali ya hewa. Tupo katika msimu wa mvua ambazo hazina msimu, si za vuli wala masika, ni mvua za kuondoaondoa vumbi hizi kuelekea msimu wa mvua za vuli. Na usiku sasa tuangalie kule Songea, rais yuko tunafahamu na ataendelea kuwepo. Sasa ni vyema kujua huko kwa koje kwanza na sehemu nyingine duniani na hapa sehemu nyingine hapa nchini hali ikoje. Tunatarajia usiku huu maeneo mengi ya nchi ni makavu, isipokuwa hali ya ubaridi baridi ikitarajiwa katika maeneo mengi ya nchi. Pwani ya kaskazini katika jiji la Dar es Salaam usiku huu ikitarajiwa, nyanda za juu kusini magharibi hali kadhalika, lakini maeneo mengi ni makavu. Nyanda za juu kaskazini mashariki tukitarajia kuwa na hali ya ukavu. Maeneo ya ziwa Victoria tukitarajia kuwa na hali ya ukavu. Maeneo nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, Songea kule tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, lakini hali ya ubaridi ubaridi usiku huu ikitarajiwa hadi katikati mwa nchi yetu hapa makao makuu Dodoma, tukitarajia kuwa na hali ya ukavu usiku na ni hali ya ubaridi ikitarajiwa. Kesho tunatarajia kuwa na mvua hizo ambazo Baruani ameuliza na mwenzake Ivona. Tunatarajia kuwa na mvua ambazo hazina msimu, ni mvua za kuondoa vumbi kama ulivyoshuhudia leo katika jiji la Dar es Salaam, na haina maana kwamba zitanyesha maeneo yote, la hasha. Zinaweza zikanyesha mkoa wa Dar es Salaam katika eneo la Ilala, zisinyeshe Temeke wala Ubungo. Sasa kesho zinaendelea kutarajiwa kuwa mvua na vipindi vya jua, visiwa vya Unguja na Pemba, nyanda za juu kaskazini mashariki tukitarajia kuwa na mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Ukanda huu wa ziwa Victoria katika baadhi ya maeneo tutarajia ngurumo za radi tu, na hasa Mwanza pamoja na Shinyanga zitasikika zile ngurumo za radi ta, ta, ta. Musoma tukitarajia kuwa na mvua ziambatana na ngurumo za radi. Katika mji wa Bukoba tukitarajia kuwa na mvua ziambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Tuangazie viwango tofauti tofauti vya joto katika miji yetu. Tabora pamoja na Shinyanga panafanana, nyuzi joto 33 ni kiwango bado kikubwa cha joto, ingawa kinaendelea kushuka. Nyuzi joto 33 ni kubwa, tunatarajia joto majira mchana. Wakati Dar es Salaam tukitarajia nyuzi joto 31 na penyewe tunatarajia joto majira mchana. Baadhi ya maeneo ya Afrika Mashariki tunatarajia kuwa na hali ya ukavu katika mji wa Nairobi, isipokuwa kiwango cha joto kitashuka mpaka nyuzi joto 13. Tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi. Mji wa Mombasa tunatarajia kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mji wa Kigali pamoja na Kampala tunatarajia kuwa na mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Kiwango cha joto kitashuka mpaka nyuzi joto 17 kwa 17 katika miji yote ile. Sasa Baruani na Ivona, mambo yenyewe ndo haya, tumesema mvua hizo zisizokuwa na msimu. Hivi kesho anacheza wapi Yanga?
Anacheza Mbeya huko
Basi kule tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na alafu Simba anacheza wapi?
Unguja.
Simba
Unguja Alhamisi, siku ya Alhamisi.
Simba atakuwa Unguja kesho kutwa
Na wenyewe unajua ukitaja Simba lazima utaje na Yanga. Kwa hiyo washabiki wa Simba tuambie siku ya
sisi wa Azam.
Alhamis.
Alhamisi na watu
Asante. Habari kuu usiku huu ni wataalamu wa amani na usalama SADC wakutana kusaka mustakabali wa nchi wanachama.
Unaendelea kufuatilia taarifa yetu ya habari, na sasa hebu tuangazie makala ya Siha Yako, ambapo wakazi wanaoishi katika maeneo ya pembezoni katika mikoa ya Dodoma, Kigoma na huko Zanzibar pamoja na nchi jirani ya Burundi wataanza kunufaika na huduma za upasuaji wa kibingwa kupitia magari maalum yenye vyumba vya upasuaji. Hebu tufuatilie.
Hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kushirikiana na serikali ya Zanzibar itakuwa na kambi maalum ya upasuaji kwa kutumia magari maalum yenye vyumba vya kufanyia upasuaji kwa lengo la kuwafikia Watanzania walio wengi maeneo ya pembezoni ambao hawapati fursa ya huduma ya upasuaji wa kibingwa na wa kibingwa bobezi.
Tunatarajia kuanza zoezi hili kule Zanzibar Alhamis tarehe 26 mpaka tarehe 6 mwezi wa 10, na tunatarajiwa baada ya kutoka hapo kuja kufanya kambi kama hiyo sehemu za maeneo ya mkoa wa Dodoma, lakini pia tutaenda sehemu za maeneo ya mkoa wa Kigoma, na mwishoni kwa awamu hii ya kwanza tutaenda nchini Burundi.
Kwa mujibu wa Dr. Humba, huduma hiyo inatarajiwa kutolewa kwa zaidi ya watu 8,000 bila malipo, na kwamba kuna baadhi ya mambo yaliyoangaliwa kwa undani hadi kufikia uamuzi wa kuanzisha huduma ya aina hiyo.
Kwanza tumeangalia kwa takwimu ambazo tunazo kwamba tunajua kwa mfano huduma za upasuaji wa ubongo labda zinapatikana Dar es Salaam, Kilimanjaro, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Kwa hiyo tukaangalia kwanza hizi huduma za kibingwa na kibingwa bobezi kwamba hayo maeneo hazipatikani kiurahisi, ndio maana tunakwenda kuwafuata wananchi.
Huduma hii pia ni muhimu sana kwa wagonjwa walio mahututi ambao wakisafirishwa umbali mrefu kufuata huduma ya upasuaji ni hatari, kwani wanaweza kufa. Mara nyingi huduma hii inatolewa katika maeneo yenye maafa ambayo mwathirika anahitaji huduma ya haraka ya upasuaji. Jane Shirima, Azam News, Siha Yako.
Rais Samia Suluhu Hassan ameikumbusha Wizara ya Elimu kuangalia namna ya kuendeleza kufundisha lugha za kimataifa ambazo zina uhusiano mkubwa na ushirikiano wa kiuchumi, hasa katika kuuza sera ya diplomasia ya uchumi Tanzania. Rais Samia amesema hayo wakati akiweka jiwe la msingi kufungua shule ya msingi ya serikali mchepuo wa Kiingereza manispaa ya Songea.
Lugha gani nyingine kiuchumi kwetu tunaweza kuwafundisha watoto ili wakitoka hapa tukashirikiana nao vyema, wale tunaoshirikiana nao kiuchumi, na watoto hawa wakawa mabalozi wetu kwenye sekta hizo. Kwa mfano Kichina. Mchina sasa anakuwa na anakuwa bwana wa dunia, ingawa bado kang'ang'ana kuwa kwenye nchi zinazoendelea, lakini ni bwana wa dunia. Na mkiangalia mambo yetu mengi hapa, waliotuzunguka ni hao, lakini tunatofautiana lugha. Mchina ukimsemesha Kizungu anajifanya hajui kabisa, hajui kabisa, na anakuja na wakumtafsiria hapa hata kama anajua. Kwa nadhani sasa imefika muda na sisi kuwa na shule maalum za mchepuo huo, kama ni Kiingereza, Kichina na wengine ambao tunasaidiana nao, sababu Kiingereza kinatumika sehemu kubwa ya dunia, lakini Kifaransa nacho Kinatumika tunapotaka kuzalisha wakalimani. Tunapotaka kuzalisha wakalimani, kwa sababu ndani ya Umoja wa Afrika tunatumia lugha nne. Nadhani waziri, mngeweza kuwagawa mikoa ipi wafundishe Kiingereza plus lugha gani na mikoa gani Kiingereza plus lugha nyingine, tukajua exactly mikoa hii inazalisha hawa, mikoa hii inazalisha hawa.
Rais Samia Suluhu Hassan. Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam imeipa serikali siku 14 kuwasilisha majibu na kiapo kinzani katika shauri la kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Kesi hiyo iliyofunguliwa na mkurugenzi wa Jukwaa la Katiba Tanzania, yani JUKATA, Bob Wangwe, Buberwa Kaiza na Ananilea Nkya, na wajibu maombi ni waziri wa TAMISEMI na mwanasheria mkuu wa serikali.
Wanaharakati hao watatu walifungua shauri hilo baada ya kuomba kupata kibali cha mahakama kilichotolewa Septemba 9 mwaka huu na Jaji Wilfred Dyansobera aliyesikiliza shauri hilo na maombi ya kibali hicho. Katika shauri hilo ambalo kwa sasa linasikilizwa na Jaji David Nguyale, wanaharakati hao wanapinga kanuni za uchaguzi huo mwaka 2024 zilizotungwa na waziri wa TAMISEMI wakihoji mamlaka yake. Pia wanapinga uchaguzi huo kusimamiwa, kuratibiwa na kuendeshwa na TAMISEMI badala ya Tume Huru ya Uchaguzi INEC kwa mujibu wa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ya mwaka 2024. Leo kwa mara ya kwanza shauri hilo limetajwa, ambapo wajibu maombi kupitia wakili wa serikali mkuu Hang Changa wameomba kupewa siku 14 kwa mujibu wa sheria kuwasilisha majibu yao pamoja na kiapo kinzani, hoja ambayo ilipingwa na wakili wa waombaji hao Jebra Kambole. Kambole alidai siku 14 ni nyingi, lakini alisisitizwa na wakili Changa kwamba suala hilo ni takwa la kisheria inapaswa kuzingatiwa, na hivyo Jaji Nguyale aliwataka wajibu maombi kuwasilisha majibu yao pamoja na kiapo kinzani Oktoba 7 mwaka huu. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Imeelezwa kuna upungufu wa usambazaji wa maji zaidi ya lita milioni 70 kwa siku kwa Dodoma, jambo linalosababisha baadhi ya maeneo katika jiji hilo kuonja joto la mgao wa maji, hata kukosa maji safi na salama kwa muda mrefu. Kutokana na hali hiyo, jopo la utafiti kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine SUA chini ya mradi wa changamoto ya maji katika miji uliojikita katika jiji la Dodoma wameshauri serikali kuongeza ubunifu katika uvunaji, utunzaji pamoja na usambazaji wa maji katika jiji hilo ili kukabiliana na changamoto kama hiyo. Ahmad Ali ameshiriki uzinduzi wa matokeo ya awali ya utafiti huo na taarifa yake inaeleza zaidi.
Tangu shughuli za serikali rasmi kuhamishiwa katika jiji la Dodoma, kumekuwa na ongezeko kubwa la wakazi pamoja na hata wanaokuja na kuondoka, ambao wote hutegemea huduma mbalimbali zinazopatikana jijini hapa, kiasi cha kufanya hata baadhi ya huduma hizo kuwa finyu ikilinganishwa na mahitaji. Hapa tuangazie moja kwa moja huduma ya maji safi na salama.
Hayatoki mara kwa mara, yani kwa kubip sana. Isitoshe sisi kwa mtaa huu karibia nyumba 6 maji ni pale, ni bomba hilo tu moja.
Tunategemea kisima kimoja kipo hapo hivyo. Hicho kisima ndo angalau kinatunywesha, ni mtaani tunapokosa maji ya DUWASA tunategemea hicho kisima, na dumu moja shilingi 100, ukiagiza shilingi 500.
Changamoto hiyo ya ukosefu wa maji unawasukuma baadhi yao kufikiria hata kuchimba kisima kama hivi.
Kwa hiyo tukawa tumejiongeza angalau tupate ya kutumia hapa kwa kila siku, yawe yanatusaidia kufua, kukoga.
Katika kukabiliana na changamoto hiyo, Chuo Kikuu cha Sokoine SUA kimezindua matokeo ya awali ya utafiti yanayohimiza ubunifu katika ufikishwaji wa huduma hiyo.
Unaweza kukuta kwamba haya maji ambayo yanatoka kuosha vyombo au kwenye sehemu ya kufulia hayahitaji treatment kubwa ukilinganisha na ya choo. Yanakuwa na semi treated, alafu narudisha tena kwenye system, na kwa njia hiyo tutapelekea katika kusave baadhi ya maji kwa ajili ya matumizi mengine na kuweka upana mkubwa katika maana ya matumizi badala ya kutengeneza upungufu ambao sasa kwa kiasi kikubwa tunauona.
Hoja nzuri ambayo kimsingi inaweza ikapelekea matumizi ya maji kuwa sustainable, na utekelezaji wake pia bado utahitaji utafiti kidogo ili kuweza kuoanisha gharama ya kutreat hayo maji.
Katika mkoa wa Dodoma visima 50 vitachimbwa katika mradi huo, na visima hivyo vitaongeza upatikanaji wa maji.
Utafiti huo unaohusu changamoto ya maji katika miji uliojikita katika jiji la Dodoma unaofanywa na SUA ni wa miaka 4. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Na sasa hebu tuangazie habari nyingine kutoka kwingineko.
Mwalimu Adrian Timba wa shule ya msingi Igurwa mkoani Kagera anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za mauaji ya Faris Buberwa, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Igurwa, tukio lililotokea Septemba 18 mwaka huu baada ya mwalimu huyo kumshushia kipigo mwanafunzi huyo akimtuhumu kumwibia simu yake ya mkononi. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Muchunguzi amesema uchunguzi unaendelea kuhusu tukio la watu watatu kufariki, ambapo wawili miili yao imekutwa pembeni mwa gari dogo lililokuwa likiteketea kwa moto na mwingine ndani ya gari hilo katika msitu wa hifadhi ya Korogwe Fuel uliopo kijiji cha Sindeni wilayani Handeni mkoani Tanga. Wachimbaji wadogo mkoani Mwanza wameiangukia serikali wakiiomba kushughulikia baadhi ya changamoto zinazokwamisha kukua kwa sekta ya uchimbaji, zikiwepo za mitaji na tafiti katika maeneo yenye leseni ili kuchochea kasi ya uwekezaji, kauli walizozitoa wilayani Misungwi mkoani Mwanza, huku pia wakidai kutopewa risiti katika mauzo kwenye masoko ya madini. Makusanyo katika bustani ya wanyamapori iliyopo Tabora mjini yameongezeka kutoka shilingi milioni 5 hadi shilingi milioni 50 kutokana na kuongezeka kwa watalii, ikiwa ni baada ya kufanyika kwa marekebisho ya miundombinu na kuongeza idadi ya wanyama.
Mezani leo katika meza ya uchanganuzi watajadili kuhusu ushauri uliotolewa na baada ya katazo la mamlaka ya dawa na vifaa tiba Tanzania, yani TMDA, la matumizi holela ya dawa za ARVs katika unenepeshaji wa mifugo, ambapo kwamba kuna wasiwasi huenda ambao wanatumia wasio na virusi wanaweza wakaathirika. Atakuwepo Hanifa Roy muda mfupi tu baada ya habari hii. Na moja kwa moja tuelekee mtandaoni sasa na Jennifer Sumi yupo hapa. Jennifer, karibu sana.
Asante sana Ivona, kama ulivyotoka kusema kuhusiana na udhibiti wa dawa za ARVs ambazo tunadaiwa kwamba kwa sasa zinatumika kunenepesha wanyama. Kumekuwa na maoni basi kuhusiana na taarifa hiyo, tukianza na Suleiman Didi anasema da, kwa kweli Mungu anatulinda sana, tunalishwa dawa ambazo hatustahili wala hatujui tunakulaje, matokeo yake tunaugua magonjwa yasiyo na jina. Interesting Engineer Designer yeye anasema tamaa za watu kutaka pesa zinahatarisha watu wengine. Junior Chimaisi yeye anasema da, dunia imeisha, changamoto kwa kila kona. Tukimalizana na Abdalla Mgeni yeye anasema kwa matamko mepesi hivi tumekwisha jamani. Na tukimalizia na ukurasa wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye tunajua yuko kule mkoani Ruvuma, yeye katika ukurasa wake kuna habari, picha hii nzuri sana akiwa na watoto ambao ameandika baada ya kazi kwenye mradi wa maji na ghala za nafaka kule Luhimbi, katika sehemu ambayo wamejenga maghala karibu 28. Yeye alipata wasaa basi wa kusalimiana na wanafunzi hao wa shule ya awali na msingi, ambapo katika kusalimiana nao wanafunzi hawa walimchangia takriban shilingi 1800 walipomuunga mkono mwenzaye ambaye alimkabidhi shilingi 50. Kukawa na maoni mengi kuhusiana na taarifa hiyo. Tukianza na Ahas, yeye anasema ni rais wetu wa Tanzania na pia ni mama. Hongera sana kwa mchango wako wa milioni 100 za ujenzi wa bwawa la shule hiyo na chakula cha msaada kwa watoto hawa. Lakini pia akaongeza kusema wiki yote hiyo watoto hawa watakapokuwa wanakula chakula chako watakuombea dua njema kabisa. Maureen.Onesmo yeye akaandika, mama umepokea baraka kubwa sana. Mtoto bila kumuomba akikupa chochote ni neema kubwa sana. Mungu aitunze neema hiyo ikawe mwanzo wa kuvuka mama. Ni hayo tu leo kwa leo basi, Barwa na Ivona.
Hao watoto ulisikia wamemchangia rais shilingi 1800, wale mwenye 100, mwenye shilingi 50, mwenye
Alioanza alikuwa na shilingi 50.
Kwa hiyo wengine nao wakapata hamasa kwa sababu amewapa chakula ng'ombe.
Bila shaka imemshtua kidogo, naye akaamua kushusha zawadi ya kutosha.
Yeah.
Jambo jema sana amefanya Mheshimiwa Rais. Sawa, basi tuangazie habari nyingine. Tunaelekea huko Zanzibar ambako serikali imesema itaendelea kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili wawekezaji na hasa masuala ya ardhi ili kuwavutia zaidi. Hayo yameelezwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Sharif Ali Sharif, katika mkutano wa mahusiano ya kibiashara baina ya Marekani na Zanzibar.
Kuhakikisha kwamba tunazitambua zile ardhi ambazo ni kwa ajili ya uwekezaji ili sasa hii changamoto iondoke. Ni kweli ipo changamoto kubwa ambayo njia ya kuitatua ni kuhakikisha kwamba zile ardhi ambazo zinahusiana na uwekezaji hazitumiki kwa mambo mengine. Lakini pia wale ambao wamechukua ardhi kwa muda mrefu na hawajazifanyia haki kwa maana ya kuleta uwekezaji na miradi tunayoitaka, hizo serikali msimamo wake ni kuwanyang'anya na tutawanyang'anya.
Tulisaini makubaliano kati ya Tanzania na Marekani ku promote more trade and commercial ties in the country, na kwa sasa focus yetu pia ina include Zanzibar ili tujue vikwazo vya biashara na jinsi ya kujua tunaendeleaje.
Naam, na sasa hebu tukujulishe tu kwamba miongoni mwa mambo mengine ya kutia hamasa na kufurahishana, kutiana moyo, Ivona, Rais William Ruto, serikali yake imetuma askari polisi, jeshi la polisi la nchi yake kwenda Haiti kutuliza ghasia na ile makundi ya uhalifu, unajua yamevuruga sana serikali ya nchi ile. Kwa Kenya ikajitolea pamoja na upinzani mkubwa miongoni mwa nchi yake, lakini wakaenda askari na wamejitahidi, wametuliza kwa kiasi kikubwa. Kwa juzi Rais William Ruto amekwenda kuwatembelea vijana wake, kwa maana ya askari hao, na alipokutana nao basi ilikuwa ni shughuli, ni Kiswahili kilipigwa pale na wakaimba pamoja akisema kwamba Bwana ametenda na ameonyesha kwamba kila kitu chini ya jua kinawezekana.
Amenitendea, amenitendea. Ah, Imanueli amenitendea, amenitendea, amenitendea. Ah, Imanueli ametubariki, ametubariki. Imanueli atupa ushindi.
Hivi juzi tulimshuhudia Rais Samia hapa kwetu akiimba na wapiganaji, wanaitwa wapiganaji, askari kama hawa wa Kenya pia, lakini ilikuwa ni hapa nchini kuwatia hamasa, wanajisikia furaha kweli kweli walinzi hawa. Kwa hiyo Ruto pia amefanya kazi hii ya kuhamasisha. Na kwa niaba ya mwenzetu Suzanne Mtui aliyetuongoza kwenye lugha ya alama, mimi ni Baruan Muhuza.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Usiku mwema.